Na mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa karibu kabisa na channel ya Biomedia? I hope uko poa, lakini kwa upande wangu mimi niko sodakta sana na tayari Official Rose D na kukaribisha katika channel yetu ya Biomedia ili tuweze kuangazia yale makubwa ya kihabari ambayo yameweza kumake headline. Leo tunaangazia story ambako mwanadada Nandy na Billnass kumbe bana waligombana kweli. Nandy afunguka, Mange atoboa siri, Billnass kaomba msamaha tu. Tunaangazia taarifa hii ambayo toka siku zilizoza kupita imeweza kuwa inazungumzwa sana kunako mitandao ya kijamii. So kama ilivyo kawaida, undani wa matukio mbalimbali unapata kupitia Biomedia, nami niko vyema katika kukuhabarisha ambako msanii nyota Bongo Flava Bidada Nandy ambaye jina lake halisi ni Faustina Charles Mfinanga ameamua kuvunja ukimya kufuatia tetesi ambazo zilienea mitandaoni kuhusu mgogoro katika ndoa yake yeye na mumewe William Lyimo, unaweza kumuita Billnass, si ndio? Na tetesi hizi bana zilitokana tu na jambo ambalo Nandy amelifanya la kufuta picha za mumeo kwenye ukurasa wake wa Instagram ambazo zilidai kuwa wawili hao wametengana. Lakini kupitia ukurasa wake wa mitandao ya kijamii Bidada Nandy bana alitumia sasa fursa hiyo kuweka mambo wazi na kuwatuliza mashabiki zake kwamba tulieni, mambo bado yako poa sana. Anaandika ujumbe ambao ulionyesha ukomavu na hekima, akieleza kuwa ni jambo la kawaida sana kwa wanandoa kukutana na changamoto mbalimbali, lakini anasisitiza Nandy kuwa matatizo hayo hayahusiani kiukweli kabisa na masuala ya wanawake kama baadhi ya watu walivyodai. Kwa sababu kuna watu bana walidai Nandy kafuma SMS za mapenzi kwenye simu ya Billnass. Kumbe haikuwa hivyo. So ujumbe wake unasomeka: hey, na appreciate wote mlionipa ushauri wa hapa na pale, but let me make it clear. Nandy aliandika bayana na kusema kwamba mume wangu hata tugombane vipi, ugomvi wetu hauwi wa swala la wanawake. Hana wanawake na sijawahi kumuona na wanawake. Kupishana kupo kwa vitu vingi tu, si lazima ya wanawake. Bana, ujumbe wa mwanadada Nandy umetoa ufafanuzi muhimu sana kwa wale wote ambao walikuwa na wasiwasi juu ya ndoa yake. Lakini pia bidada aliongeza kuwa si kila changamoto inayotokea katika ndoa inatokana na usaliti wa kimapenzi bana, akisisitiza katika ujumbe, nami nasoma, anaandika, sio kila kesi ni wanawake. No guys, hatujafika huko kwenye hii ndoa. Thank you. Nawapende sana. Alimaliza kwa kuandika hivyo bidada Nandy kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii akitaka kuwatoa watu wasiwasi kwamba yeye na mumewe bana mambo yako sawa, na hata kama ni kugombana basi hakuhusiani na wanawake kama ambavyo ilidai tetesi zilidai kwamba Yammi kahusika na hapa na pale. Kauli hii ya bidada Nandy inathibitisha kuwa uhusiano wao kiukweli yeye na mumewe uko imara na kuwa matatizo ya ndoa yanaweza kutokea kwa sababu mbalimbali na si lazima kiukweli yahusiane na masuala ya wanawake. Mnaweza mkagombana lakini kwa sababu zingine. Anyways, all in all, anashukuru mashabiki zake kwa upendo na msaada wao, huku akiomba waendelee kuiunga mkono ndoa yao na kuifuatilia kama ambavyo mwanzoni walikuwa wanaifuatilia. Itakumbukwa tu kwamba Nandy ni msanii maarufu na kutokana na umaarufu wake, maisha yake pamoja na familia yake yanafuatiliwa na kusemwa au kuandikwa sana na watu mbalimbali kwa ajili tu ya kutengeneza maudhui hasa mitandao na vipindi vya redio ili kupata wafuasi na faida zinginezo. Hiyo iko hivyo, nami ninatamatisha kama ifuatavyo. So wale watazamaji, wafuatiliaji, waangaziaji wa ndoa ya bwana mkubwa Billnass pamoja na bibi Nandy kupitia Nandy ni kwamba iko imara na haiumbishwi leo wala kesho kisa mambo ya wanawake. Sababu ziko nyingi za wao kupishana katika ndoa, kwani hata vikombe kwenye glasi bia vinagongana. Nite Official Rose D, till next time kwa ajili ya update mbalimbali. Endelea kusubscribe, kushare, kulike, kucomment pia. Itakuwa inapendeza, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali pale tu ambako Biomedia tutakuwa tumeposti.